Tanzania wengi sana waliniombea, kwa hivyo nawashukuruni sana sana kwa dua zenu. Leo niko mbele yenu kutokana na dua zenu. Kuna Wakristo wameniombea, kuna Waislamu wameniombea, dini mbali mbali. Kwa hiyo wanawapenda wote wote sana. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru. Sasa turudi kwenye hafla yetu. Wanasoma watu wanaandika, wanajua Mo amerithi pesa, ndio maana yake yeye ni tajiri. Lakini kwanza kabla tujaingia kwamba je, Mo Karimu anarithi mfano pesa, maanake mtoto wa 50 tu kwenye maisha yake, na ukimwona mjukuu wake maanake ana asilimia 5 tu kufanyikiwa. Kwa hivyo kurithi pesa ni vizuri na lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanarithi pesa, ukija paka kwenye mjukuu, maanake hizo pesa zote zimekuwa zimepotea kwa namna nyingine, wanaanza upya. Kwa hivyo kurithi pesa ni vizuri, lakini pia kurithi, pamoja na kurithi inakuja responsibility, na responsibility ni kuweza kurithi hizo pesa na kuziinvest hizo pesa kukua. Nimefanya kazi mapema, nilikuwa na ya hali ya juu. Kikujalia rithi basi lazima ujitume kwa namna moja au nyingine ili ulifanyikishe sana. Naona mwanzilishi wa Mohammed Enterprise anasema Mohamed Gulam Abbas Dewji, ndio anasema Mo mwenyewe. Sasa hapa la kuna confusion. Kuna mwingine anasema kuna Gulam Dewji, mwingine anasema tajiri yetu. Sasa la tajiri sasa nani? Kwa nini tajiri? Kuna Mo, kuna sijui baba yake, babu yake, sijui amesaidiwa. Mwanzilishi wa kampuni ya Mohammed Enterprise alikuwa ni bibi yangu, alikuwa anaitwa Fatima Hassan Ali Fazal Dewji. Alianzisha hii biashara Singida na Dodoma na huko Arusha pamoja na babu yangu, lakini yeye mwenyewe alikuwa mwanzilishi. Baadaye Gulam Dewji hapa, ambaye watu wengi wameandika baba yako, baba yako, ndio alipokea kijiti cha bibi yangu, amekimbia nalo na hatimaye alinipa mimi. Kwa hivyo ninawashukuru sana na nimeona juu na pia kwenye maji safi na salama. Swali, je, Mo Dewji Foundation iliweza kugusa maisha ya watu wangapi mwaka 2023? Narudia swali, Mo Dewji Foundation ambaye ni taasisi ya kusaidia Watanzania na Waafrika wote kwenye bara letu iliweza kugusa maisha ya watu wangapi mwaka 2023? Sasa naomba nitoe ufafanuzi juu ya Mo Dewji Foundation. Unajua Mo Dewji Foundation tunawasomesha watoto wengi ambao kwa namna moja au nyingine baba zao mama zao hawapo, watoto yatima, watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu, watoto ambao wamefanya vizuri sana kwenye masomo yao lakini hawana namna ya kuendelea kusoma. Kwa hivyo Mo Dewji Foundation inatoa ma scholarships kwa vijana hao. Kuna watoto wanaume wa kike ambao wanapata free scholarship kwenda kusoma university, wanasoma Tumaini, wanasoma University of Dodoma, University of Dar es Salaam pale Mlimani na university zingine, wanapewa scholarship bure, full scholarship ya kwenda kusoma miaka mitatu minne. Lakini pia kwamba kama mnakumbuka, mimi tangu nimekuwa mbunge nimekuwa karibu sana kwenye issue ya maji safi na salama. Kwa hivyo tunachimba visima, tunatengeneza visima ili watu waweze kupata haki ile ya kupata maji safi na salama. Kwa nini usipokunywa maji safi? Ameandika 70,000 kuria. Oh. Jamaa sijui yuko kwenye biashara ya kuria sijui. Alafu kuna mwingine anasema 1820. Kwa hivyo hapa la, kuna watu wengi sana. Alafu mwingine anasema anasaidia watu wa kusini sana, yani watu wa Lindi pale.
Alafu lakini anasema Mo Dewji Foundation ulifungiwa na serikali. Hapana, haijafungiwa bosi na serikali kaka. Mo Dewji Foundation inafanya kazi, tumetu kwenye elimu, kwenye afya na kadhalika, lakini pia kwa watu ambao labda hawajaisikia Mo Dewji Foundation, hawaijui, labda mtu ndugu yako yuko kijijini lakini ni mtu very intelligent, very smart na hajiwezi, basi unajua na huu ni mwezi wa Ramadhan, unamconnect kwa foundation, akipata scholarship mambo yanakuwa mazuri, wote wanafurahi. Lakini official Michael Ali anaendelea kusema bana Mo anasaidia zaidi ya watu milioni 16. La, watu wengi sana. Asante sana, nawashukuru sana. Hami pia nakushukuru, maji na elimu watu 37,000. Asante. La, kuna mwingine anasema quarter of a million. Yani quarter of a million ni watu wengi sana. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kuwafikia watu wengi wengi mno ambayo inawezekana. Naomba turudi kwenye swali la tatu, ndugu zangu, na hili ni swali la mwisho, ni la kiimani. Hapa kuna tunaipenda Simba na mashini kabisa. Na sasa hii mambo ya Simba tutafanya nini? Instagram live nyingine ya mambo ya Simba, tutaongea mambo ya Simba toka asubuhi mpaka usiku, haina shida. Tutajadili nani kumfukuza, nani kumchukua, nani kumuuza, na tutafika pazuri. Lakini kwa leo naomba nirudie kuongelea. Mwingine sana nakushukuru sana kiongozi kwa sababu Mo Foundation imemsaidia. Alhamdulillah. Quran imeshushwa na chini mwezi wa Ramadhan. Sasa narudia, uhusiano gani kati ya Quran na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unaofanya mwezi huu kuwa muhimu sana na mtakatifu? Sasa niwachie watu wengine wanajaribu kujibu hili swali. Naomba nichukue, kuna dua moja ambayo sisi Waislamu tuna, Rabbana atina fid dunya hasana. E Mwenyezi Mungu, Rabbana atina, e Mwenyezi Mungu, naomba nipe kheri kwenye dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, naomba kheri kwenye akhira. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana, oh Lord please give me good in this world. Oh Mwenyezi Mungu nipe kheri kwenye dunia hii na nipe kheri kwenye akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, and protect me from the fire of hell. Naomba ni protect na moto wa jahannam. Kwa hivyo hivi vitu tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe nia nzuri, atuonyeshe njia ambayo tuweze kufuata, tuwe watu wazuri, tuweze kuwasaidia watu, kuwapenda watu, kuwaheshimu watu. Naomba nipitie comments za wenzangu. Ramadhani inatajwa katika Quran kwenye sura ya pili aya 1100. No. Anasema uhusiano gani sasa, uhusiano gani kati ya Quran na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hiyo ni swali ambao Quran ulianza kuteremshwa. Kuna mwingine anaandika mwezi mtukufu ndio Quran ndio imeteremshwa. Mashallah, kuna watu hapa wasomi sana ambao wamesoma dini wanaandika mambo ya ndani sana. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka Quran tukufu. Mashallah, mashallah. Kwa hivyo hapa na wasaidizi wangu wengi hapa wanapitia haya maswali. Kuna mwingine anaandika Suratul Bakara, babi baby safe, nitumie 10,000 tajiri, hali mbaya. Da. Sasa unajua sasa hii mimi kwa nini hao watu ambao wameniomba hela nitawaambia wasaidizi wangu basi hii ni mara ya kwanza na mara ya mwisho nitawatumia hela. Kwa hivyo watano wa kwanza ambao wameniomba hela mtawatumia kwa M-Pesa. Sawa wasaidizi, mnanisikiza? Hii tumetoka kwenye kidogo kwenye mambo yetu ya Ramadhan giveaway. Tufanye watu 10. Kwa nini leo ni Ramadhan siku gani? Ramadhan.
Kwa hivyo watu 10 ambao wameomba pesa utawatumia futari. Mimi naomba kazi. Da, kuna wengine wanaomba kazi. Sasa hii labda tajiri naomba nitumie 20,000, mwingine ameomba 10,000 hapa. Mwingine anasema naomba, yeye mwenyewe atajua anachoomba yeye. Mheshimiwa, na mimi mwanafunzi nisaidie laptop. Sasa hapa mjibu maswali, kwa nini hapa kuna watu ambao watapata ma TV, sijui watapata chakula, ngano, sijui mafuta ya kula, wengine watapata sukari. Kwa hivyo basi nitawaambia kwenye hizi Instagram live feeds tuweke pia kuwapa watu laptop, vijana, watoto tununue ma laptop alafu tuulize maswali. Mwingine ameomba 30,000 hapa tajiri. Ehe. Hapa leo mna bahati, kwa nini leo hii kuomba 10,000 10,000, 20,000 20,000 leo mtapata. Kwa hiyo hao wasaidizi wangu wanaandika majina yenu, alafu mwingine anasema nitumie tu 10,000 Mo. Mwingine anasema Mo baba, mwingine akaniletea namba yake huyo Alzarai. Laxi yuko wapi? Laxi yuko. Laxi tutamwalika tukiongelea mambo ya Simba inshallah kwa undani. Mimi na shahada kupata pesa mtaji, boss sajili wachezaji vizuri. Tutasajili mzee, usio na wasiwasi, tutasajili. Naona sasa hapa tunafika mwisho kwenye mambo yetu. Laxi namuona anasema nipo tajiri. Huyu rafiki yangu sana bwana huyu, kila nikiona mambo yake na nafurahi sana. Jamaa mwingine anasema hapa amejibu bwana, amejibu swali Mo, naomba sponsorship, ni anataka kwenda form 4. Mwingine akaniletea namba yake. Abdurrahman Jama anasema how are you? I'm fine Abdurrahman, how are you brother? You okay? Pros amesema 10,000 brother. Tajiri Anton 10,000 anasema. Na hapa hakuna kubagua, sio tena hata mtu akiwa Yanga ameomba hizo hela mnampa, akiwa Simba mnampa. Umesikia? Msibague watu hapa. Mwingine msibague, hatutaki ubaguzi wa dini, hatutaki ubaguzi wa rangi, hatutaki ubaguzi wa timu. Hao mambo ya Simba na Yanga tutajuana mambo ya mpira wenyewe kwa wenyewe. La, mwingine anaomba kanzu bwana. Alhamdulillah. La, mashallah. Unajua kanzu hao Arabu wanaita nini kanzu? Huko Arabuni wanasema kandura. Kandura. Mwingine anasema tajiri huna baya, asante ndugu yangu. Sasa naona hapa jamani, hii maombi ya pesa yamekuwa yamezidi kuliko majibu ya maswali. Kwa hivyo vipi wasaidizi wangu, tuko tayari kutangaza washindi? Tuko tayari kabisa kabisa kutangaza washindi. Naomba nimuite msaidizi wangu. Okay.
Okay. Ndugu zanguni, muda.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.